Adelina, kilichonileta hapa ni pesa yangu. Sio tubaki tunatazamana tu hivi unafanya shughuli zako.
Ndiyo, najua kama niko na deni lako.
Hapo fresh.
Ngojani atafuta afu nikulipe.
Yaani mimi niendelee kusubiri kama vile nafuga kuku, nasubiri mayai. Mimi nahitaji pesa yangu. Sitaki kusikia la mkuu, sitaki kusikia la jirani, la ushauri. Nahitaji pesa yangu.
Pesa yako nitakupa.
Lini? Natoka hapa na pesa yangu. Hey.
Sasa hivi kama sina hela hivi utanifanyaje?
Nitakufanya nini?
Sasa
Usiombe kuona vurugu zangu. Usiombe, usijiombe kuona vurugu zangu. Hey. Mi unajifikiri
nishakwambia kama sina nazo.
kwa hiyo ni madharau. Na unanifokea? Una deni langu alafu unanifokea. Na unanifokea kipindi na kudai. Na kudai una deni langu alafu unanifokea. Hivi wewe mwanamke unataka kuziona vurugu zangu mimi? Unataka niende jela mimi? Eh?
Hey. Naona hutaki pesa, labda unataka mimi.
We mwanamke. Yaani mimi nikutake wewe. Unataka univike kesi? Eh? We nakupeleka wapi? Wewe ndo pesa.
Sasa mbona nilikwambia deni lako nalijua na nitakulipa.
Kwa hiyo unanipazia sauti. Pesa nilikuazima. Na ulivyokuja ulikuja kama uko mpole kama nyau. Oh, Mr. Chumvi, niko na matatizo. Hii leo unakuwa mkali kwangu, pesa yangu mimi. Unataka uone sura yangu, uso wangu wa pili. Nikuchenchie uone. Eh?
Sawa. Kama una uvumilivu, utafanya chochote.
Uvumilivu kwa pesa yangu. Kwa pesa yangu uvumilivu. Na hiyo ni madharau. Naongea na wewe, wewe unaendelea tu kufua. Unanidharau kwa pesa yangu.
Mbona mwizi, kamata mwizi. Mwizi, nipatie simu yangu.
Wewe mwanamke, wewe una adabu, una akili.
Simu yangu nipatie, simu yangu nipatie.
Tulia, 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 tulia.
Mimi nikuja kudai pesa.
We tulia.
Kamwizi.
Kijana.
Shikamo mzee, shikamo.
Maraba kijana.
Paka umeshika mwako.
Haya, mzee wangu mimi nimekuja kudai huyu.
Sikiliza we. Mdomo out. Simameni hapa.
Mzee wangu mimi nina haraka lakini mzee wangu
Una haraka ya kwenda wapi?
Una haraka nipatie simu yangu.
mimi nimekuwa nakuja kudai.
Alafu wewe tulia.
Simu yangu nipatie, hata toka bila kunipatia simu yangu.
Tulia wanaume waongee. Haya, mzee mwambie atulie kabisa.
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nimekuwa na haraka zangu, nilikuja kumdai, hataki kunilipa, nikaona niepushe shari, nikaondoka.
Nani alikuleta hapa sasa?
Mimi nimekuwa deni langu huyu namdai.
Unamdai huyu?
Bisha, hey, abishe bisha.
Mbona mnanichanganya mimi?
Mimi namdai huyu.
Haya, hiyo siwezi kulisikilia, yani kulisikiliza hapa kwenye mlango hapa. Njoo hapa.
Ila ungeongea naye huyu mzee wangu kwa sababu huyu ndio mwenye vurugu.
Ni vitu gani? Tuongee vitu gani? Nipatie simu yangu.
Kaa kimya.
Funga mdomo na wewe.
Wewe ulikuwa unataka unakuja kudai nini wewe?
Asante sana mzee wangu kwa kunipa neno. Mzee, mimi huyu nilimwazima pesa.
Ni mwazima pesa.
Alikuja ana matatizo akanililia. Roho ya utu. Sawa, nikaona alikuja dukani kwangu.
Mlikutania wapi? Dukani kwako. Yaani wewe unafanyia biashara wapi?
Mimi natembeza.
Au unatembeza? Yaani mwenye anatembeza iko na duka.
Natembeza vitu kwenye kichwa. Manake
Online duka.
umepatia mzee wangu. Wewe mjini. Sawa, nilipomwazima sasa huyu akashindwa kunilipa.
Na alishindwa kukulipa.
Kwa sasa tuna miezi mitatu.
Una miezi mitatu.
Hajanilipa.
Wewe binti yangu, mimi nikuulize kitu. Sasa We ulianziaje ili uende kuuliza manani, yani kuuliza vijana kama hao wa ndevu? Alafu sasa we unafikiri kwamba hiyo mikopo ambayo unaenda kuichukulia ichukulia nini?
Nilimwambia kama nitamulipa.
Utamlipa wewe unatumika kazi wapi?
Wapi?
Mimi nakuuliza. Simame na wewe unatumika kazi wapi?
Mzee wangu wewe kwa unamshauri, hata mimi niende tu mzee wangu. Sawa, asante sana.
Wende wapi? Wende wapi? Mpatie simu yangu.
Wewe tulia, ongea na mzee wako kwanza. Aya.
Sikiliza kwanza. Nipe hiyo simu.
Tandana simu yangu.
Si gani mzee wangu? Mbona?
Wewe brother. Kwa hiyo ukianza kubisha bisha na mimi, usiangalie kama mimi ni mzee, sawa? Naweza nikakufanyaka kitu hapa. Kep.
Samahani mzee wangu. Mbona yeye anazungumzika?
We leta hiyo simu.
Yeye anazungumzika.
We leta simu.
Ungemuuliza vya hela, pesa yangu.
Sitakulipa, nikwambia kama nitakulipa.
Lini? Miezi mitatu sasa.
We leta simu kwanza.
Mzee wangu. Lakini mbona tunaenda mbali, yani mambo yanazungumzika?
Alete hiyo simu.
Mzee wangu.
Nipe hiyo simu.
Mbona mambo madogo yanazungumzika?
Mimi nakwambia nipe hiyo simu.
Ay.
Simu mimi nilimuuzia mwanangu huyu, sawa?
Aha.
Alafu wewe unaenda nayo.
Kumbe wewe ndo umeinunua. Mimi nikajua kwake. Hayo yanazungumzika.
Nipe hiyo simu.
Mzee wangu.
Leta hiyo simu.
Mzee wangu, mbona mambo ya kuzungumzika? Simu itafute ulipoiweka.
Mimi siwezi kupoteza simu ambayo mimi nilinunulia yani binti yangu hapa.
Ha?
Kwa hiyo ukabeba nayo. Unajua gharama mimi nilichukua?
Kwa hiyo wewe ndio umeinunua? Wewe ndio umeinunua kumbe.
Ulifikiri ni nani? Ulifikiri ni nani?
Nikajua yeye ndio ameinunua kwa ujinga ujinga wake.
Yaani maana yake ulichukua simu sawa? Leta.
Sijachukua. Sema Twitter. Nimekuwa nimesahau mzee wangu, kumbe imekuwa ina nani inaisha charge. Nikasema naweza nika
Wewe naweza nikakufanya kitu hapa.
Samahani mzee wangu, chukua. Sasa ni mwizi mzee wangu. Vitu vya kuiga iga hivi. Nimeiga tu nikachukua nikasema naweza nikachaji. Ndio mwizi mzee wangu. Sawa. I respect you. My dear father. Aya, pesa yangu sasa.
Haya.
Si nisharudisha. Simu yako hiyo hapo.
Nenda ukaniletee fimbo pale.
Uwe njoo kwanza. Kwa hiyo nataka umpige kisa pesa yangu hapo.
Mimi nakwambia hivi. Una mashaka gani?
Mimi nimekuwa naulizia pesa yangu.
Wewe nenda ukaniletee fimbo.
Ona mzee. Mzee wangu. Yaani mtu anafariki tunamuacha na tunapoteza mzee wangu. Haya anazungumzika mbona? Simu. Mzee wangu. Shikamoo mzee. Shikamoo. Naomba njia. Samahani. Wewe fimbo ya nini? Wewe. Fimbo ya mzee.
Baba na ile.
Ongea naye kwanza kidogo. Mzee. Hey.
Hii fimbo ndefu. Hii fimbo ndefu.
Hata kama.
Kijana, nikuulize swali.
Hey.
Viliendekaje ili wewe akili yake changanikiwe? Kwa hiyo kaja tena kulazima mwanamke kama huyu. Unajua hana ofisi ya kutumika, unajua kazi zake ni nyumbani, unajua kila kitu chochote, anahudumia na familia, unajua kila kitu chochote. Yani maanake wewe una akili kweli timamu?
Mzee wangu, Usamaria. Unajua nakwambia tenda wema uende zako.
Aya, hii inatosha. Ah, safi.
Mimi nimetenda wema.
Nenda zako sasa. Ulitenda wema, alafu uende zako.
Naenda zangu. Fimbo hiyo mzee wangu.
Msamaria. Aya, Msamaria mwema. Uliandikiwa kwenye kitabu wewe ndugu yangu.
Amna mzee wangu.
Lakini ujue tu Msamaria ambaye hajajipanga tena kuwa Msamaria mwema anaweza kasaidia mtu, kwa hiyo roho ikamuuma. We lazima wewe mtu ambaye anajipanga.
Aya. Mzee wangu hivi nimetoka. Nakwambia hivi pesa yangu atanipa. Pesa yangu atanipa. Na asiponipa pesa yangu, si unaona wewe mwanamke, usirudi kutoka nje. Unamzomea unabati mzee wako ana fimbo.
Wewe hiyo tabia ilianzaje? Ilianzaje? Nakuuliza. Unakosa nini hapa nyumbani ili wewe uende kutafuta pesa nje? Unaanza umaraya? Unaanza umaraya? Wewe unaanza umaraya? Wewe potea. Nyonga matako alafu uende.